Tuko na Mtutwe kutoka Yanga Sports Club, ni shabiki nambari 1 kabisa ambaye anaipeperusha bendera vizuri kabisa ya Young African. Tutaenda kuzungumza naye na atatuambia leo kuhusiana na hii place na yeye amejipangaje kuhusiana na tarehe 8 ambayo anaenda kukutana na Al Hilal ya Sudan. Habari yako?
Safi kabisa.
Mzima?
Poa kabisa.
Hebu tuambie sasa. Tumeona hapa kwanza kwenye place mazungumzo yalikuwa mengi sana na viongozi mbalimbali ambao walikuwepo hapa wamezungumza mengi makubwa. Ukiwa kama shabiki, kwa hii ambayo kauli iliyokuwa imetoka leo hii unaiwekaje?
Kauli ambayo nimeisikia hapa ni kauli ambayo sisi kama mashabiki inatupa moyo na inatutia faraja, ukiangalia kwamba tulikotoka na tunakoelekea ni sehemu mbili tofauti, kwa sababu tulikotoka ni pazuri, lakini tunakoelekea ni pazuri zaidi. Ukiangalia kwamba mechi zilizopita tumefanya vizuri, pia mechi ambazo tunakuja kukutana nazo klabu bingwa ni mechi ambazo ni tough, lakini pia tutafanya vizuri kwa sababu tuna kikosi kizuri. Kama afisa habari wetu alivyosema kwamba endapo kama Al Hilal watataka kuishi kwenye historia wataweza kuumia, kwa sababu Yanga na Al Hilal ni timu mbili tofauti, kwa sababu Al Hilal wanaishi kwenye historia, Yanga tunafanya reality kwamba kikosi kiko imara na sisi tunawaonyesha kwamba tuko imara. Ukiangalia usajili ambao tumeufanya ni usajili ambao ni mzito sana wa gharama. Uongozi tunao uongozi bora kabisa. Ukiangalia msemaji wetu kama ulivyoona ametoka media kubwa. Au ukiangalia rais wetu Hersi ni rais ambaye ana akili ya kujua nini kifanyike ili klabu iweze kusonga mbele, na pia sio kusonga mbele tu, pia klabu iweze kupata mapato kwa wingi ili kuweza kuendesha mfumo mzima wa klabu. Yes.
Ukiwa kama mshabiki ambaye tumekuona kwenye sehemu mbalimbali za klabu ya Yanga na umekuwa ukishiriki mambo mengi yanayohusiana na klabu ya Yanga, una kitu gani cha kuielezea jamii ambayo sasa hivi tunaweza tukasema ndo tunawahitaji tarehe 8? Tunafahamu watu sasa hivi wapo kwenye mihangaiko mbalimbali na kiwango ambacho kimewekwa cha kiingilio ni kina uwezo wa kuendana na kipato cha Mtanzania yoyote. Hebu tuambie sasa, unaiambiaje sasa serikali au wananchi ambao sasa hivi wanakutazama kupitia klabu yenu ya Yanga, wako mbali, wengine wako Tabora, wako Mwanza, wako Shinyanga, wengine wako Uganda, Kenya, una nini cha kuwaambia?
Kwanza naweza nikasema kwamba sasa hivi nimeshaanza kupata watu kupitia sisi wenyewe mashabiki. Kuna watu kama 100 wanatoka Ngara huko wanakuja kuangalia mechi kati ya Yanga na Al Hilal. Inaonekana ni kwa namna gani ambavyo Yanga sasa hivi inafanya vizuri na ina mashabiki sio tu ambao tumezunguka da kwamba ndo tunaojikusanya kwa ajili ya kuja kuisupport timu yetu. Kama unavyojua kwamba mashabiki wa Yanga tuko matilioni na matilioni. Ukisema mamilioni unakuwa unaikosea Young Africa. Ni matilioni na matilioni kwa sababu mashabiki wa Yanga wako dunia nzima. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba watu wengi wamejipanga vizuri kwa ajili ya kuja kuisupport timu yao ambayo ni ya Young Africans. Na siku hiyo kiingilio ambacho kimeweka ni kiingilio ambacho kila mmoja anakimudu. Wameweka kiingilio cha 3,000 ambayo ni ukikata tiketi kabla ya mechi, ila siku ya mechi itakuwa shilingi 5,000. Kwa hiyo ni kiingilio ambacho kimewekwa ambacho hata Mtanzania wa hali ya chini anaweza akakimudu, kwa sababu ukiangalia kwamba tunapokuja kusupport timu zetu sio pia tu kuzisapoti, pia sisi wenyewe tunakuja kupata burudani. Kwa hiyo ukiachana na kwamba unaweza kukuta mtu kafanya mizunguko yake wiki nzima anafanyeje, siku hiyo ni siku ya sherehe, beauty beauty, siku ya sherehe. Kwa hiyo kusanya nguvu zako, fanya kazi zako siku zote, lakini inapofika ile tarehe 8 njoo ukapate burudani ndani ya Young Africans. Yes.
Sawa bwana. Mimi bwana, kikubwa nataka nikuone hiyo tarehe 8 na wewe pale, nadhani tutakuwepo bwana Fresh TV tukifanya mahojiano pa na wewe pale viwanja vya Benjamin William Mkapa. Lakini kubwa bwana, tulizungumzie kipato ambacho kimeingia kwenye klabu yenu ya Yanga kwenye upande wa wanawake. Sasa tumeona moja ya kampuni imeweza kuinvest hela nyingi sana, mamilio, hebu tuiweke sawa.
Mamilio. Kipato ambacho kimeingia, kwanza narudi pale pale kwamba Yanga ni timu kubwa. Yanga hutaki kuifananisha na klabu yoyote dunia nzima, kwa sababu sisi kuna muda tunakaa tunasema mbona kama hapa tumeshamaliza. Ujue kuna muda unaweza ukajua mimi nimeshamaliza kwa sababu sina shida, Sina matatizo. Ni kama vile unavyosikia tajiri anakuambia, mi bwana sasa hivi chungu changu hakijui maharage. Yaani sio kwamba chungu chake hakijui maharage. Maharage kuna muda anayatamani, lakini anaona mimi sio hadhi ya kula maharage tena. Chungu changu kimeshazidi hadhi ya maharage. Kwa sababu unaona wewe umesharidhika. Kumbe kuna watu wanaona kwamba bwana hapa kuna kitu, kwa nini hapa nisiongeze kitu? Kwa ndo hao wadhamini, kwa sababu wanaona Yanga ni timu kubwa, kwa nini na wenyewe wasije kuwekeza Yanga ili na wenyewe kampuni zao ziweze kusonga mbele kupitia Yanga. Ndio maana unakuta wawekezaji wanakuja, wengine wanatokea huku. Sisi tunasema jamani, huyu milionea GSM ameshamaliza, maana dunia nzima hamna mtu tajiri kama GSM. Tunasema huyu ndo kiboko. Tunashangaa wengine wanasema baba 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 hujamaliza, tajiri haridhiki, hata 100 inahitajika. Unashangaa tena anaongezewa mahela. Ndio tunakuja kugundua kumbe mwenye nacho anaongezewa. Kwa hiyo Young Africa ni timu ambayo inacho kupitia uongozi wake, bado vitu vingine tunaongezewa, ukiachana na wale wa pembeni pembeni ambao wanagombana kila siku, wanarumbana, mwisho wa siku wanashindwa hata mchezaji wao kumwaga kwa amani, mwisho wa siku wanampakia kwenye roli anaondoka, maana ndege wameona wakimpakiza kwenye ndege watapata hasara. Watapata hasara, wakaamua kumpakiza kwenye roli. Tukasema family rai, wawili wakigombana washika jembe ukalime.
Sawa. Mimi bwana nataka tumalizie bana. Na kikubwa ambacho ninachotaka tukimalizie kuhusiana na usajili wenu. Usajili wenu umekuwa mkubwa sana na tunaona wachezaji ambao mmewaleta pale. Kuna nguvu kubwa ambayo imetumika kwenye uongozi wenu.
Ndio.
Tukienda mbele na kurudi nyuma, unahisi wachezaji ambao sasa hivi mmewaleta kwenye klabu yenu wanaendana ligi ambayo tuna nayo sasa hivi? Kwa sababu tunafahamu ukiachana na klabu bingwa kuna ligi ambayo inaendelea Afrika ambayo ni ligi ambayo inahitaji competition kubwa sana barani Afrika, lakini Yanga mpo katika hiyo system. Je, kwenye wachezaji ambao mmewasajili mnahisi wanaendana na iko kiwango?
Kwanza ukitaka kujua kwamba Yanga ni kubwa kiasi gani, imejipanga kiasi gani, angalia mechi ambazo zimepita kwenye ligi kuu, ndio utajua kwamba Yanga ni Yanga ya namna gani. Angalia hii season iliyopita ya klabu bingwa, mashindano ya kwanza haya ambayo tumemaliza, jinsi ambavyo wachezaji walikuwa wanajituma. Kitu ambacho kinatokea ni kwamba Young Africans sio ni timu kubwa ambayo ina muunganiko mkubwa, lakini inapofika kwenye mechi kubwa kila mchezaji anacheza kwa jitihada zake. Yaani mwalimu anawapa maono kwamba bwana fanya hivi na hivi, lakini wenyewe wanajiongeza, kwa sababu usipocheza vizuri manake wewe sio mchezaji, pia wewe sio mtafutaji, kwa sababu ukiongelea swala la kucheza pia unazungumzia swala la kupata kipato. Je, utapataje kipato wakati inapotokea swala za mechi una mute, hauchezi vizuri? Kwa hiyo wachezaji wanakuwa wanajiongeza ili pia waweze kupata, kwa sababu wana malengo yao, wanataka kufika mbele. Huwezi ukafika mbele wakati haujitumi. Kwa hiyo hizi mechi ambazo tunakuja kukutana nazo klabu bingwa ni mechi ambazo wachezaji wa Young Africa wamejipanga vizuri, na sisi mashabiki tumejipanga vizuri kwa ajili ya kutia hamasa mashabiki wenzetu ili tuweze kuujaza uwanja, kwa sababu tunapoujaza uwanja maana yake hata wachezaji wanapata hamasa ya kucheza vizuri. Kwa hiyo hizo ni mechi ambazo hazitupi pressure wala hazitutetereshi kwa chochote. Yes.
Sawa, kuna kitu chochote labda cha kuambia mashabiki?
Mashabiki, kitu ambacho nawaambia ni kwamba tujiandae vizuri, kwa sababu mechi ambayo tunakuja kukutana nayo Jumamosi tarehe 8 ni mechi ambayo ni nyepesi sana, kwa sababu wenyewe wanaishi kwenye historia, na kitu cha kuishi kwenye historia ni kibaya sana, kwa sababu unaweza ukakutana na mdogo wako ukamwambia kwamba mi bwana, mi zamani mbona nilikuwa nakudunda tu, lakini mdogo wako anakuwa, anapokuwa wewe unazeeka. Wewe ukizeeka maana yake nguvu zimefanyeje? Zimeisha, zikiisha. Kwa hiyo mdogo wako naye ana uwezo wa kukudunda. Kwa hiyo sisi kwa Al Hilal wameishi kwenye historia, maana yake walikuwa vijana zamani, sasa hivi ni wazee, sasa hivi wanakuja kukutana na vijana. Sasa kitu ambacho kitatokea utanitafuta baada ya mechi.